Kitika tu kwa nini Azam leo hakushinda mchezo.
Wanasema kadri siku zinavyozidi kwenda Young Africans viwango vinazidi kuporomoka. Ni kweli Young Africans leo alikuwa chini ya kiwango?
First half ball possession ilikuwa 43 kwa Yanga, 67 kwa nani? Kwa 57 kwa Azam. Ball possession hiyo. Second half ilikuwa ni 47 kwa Yanga, 63 kwa nani? Kwa Azam. Maana yake ball possession wamedominate mpira ambao ni nani? Azam. Pass accuracy, waliopiga pasi nyingi leo ni Azam, pasi zaidi ya 424. Yanga wapiga pasi 174. Faisal ndio mchezaji pekee kapiga pasi 190 zaidi ya kikosi kizima cha Yanga Afrika. And that's why amechaguliwa kuwa man of the match wa mchezo leo. Namna ambavyo amecheza very fantastic. Faisal ni hazina ya taifa. Taifa Tanzania inapaswa tumlinde Faisal kwa sababu ni mchezaji wa timu ya taifa na sisi kama Taifa Stars tunajivunia uwepo wa Faisal. Leo amecheza, amesumbua watu wengi sana. Leo umemwona Depu uwanjani?
Depu
Depu ndo huyu au kuna Depu mwingine?
Unauliza tena.
Okero ndo huyu au kuna Okero mwingine atakuja baada ya huyu? Kwa sababu Okero huyu aliyokuja ni kama photocopy wake.
Huyu sie kwani aliyokuja original hayupo.
Hakuipo, sio original, hana impact yoyote, na that's why Pedro Goncalves akaamua kumfanyia substitution sababu hakuwa na ile positive impact ndani ya pitch, akaamua kumtoa nje akamuingiza Pacome. Lakini hata huyo Okero, nani huyo Depu, amefanya nini? Ni shot on target ngapi leo ameattempt? Ni nafasi ngapi leo ametengeneza? Mwalimu leo ameanza double standard, double striker. Mwalimu wa Yanga Afrika kwenye pattern ya 4-4-2. Unaelewa? Maana yake aliingia kujishambulia zaidi kuliko kujilinda zaidi. Maana yake Yanga leo kazidiwa. Kwa hiyo sisi wana Simba tunafurahi kwa sababu Yanga Afrika wamepunguzwa alama Bado tatu, na hizo tatu atagongwa na sisi, atagongwa na Azam, atagongwa na Prison, atagongwa na Coast, atagongwa na TRA.
Na mnasema bado tatu. Matumaini ya ubingwa kwa Simba yanazidi kuongezeka.
Makubwa sana, tutachukua ubingwa kabla ya michezo mitano kutamatika.
Bana dokta bana, acha masiala.
Brother, kuna mtu mmoja anaitwa leo amenifresh. Kuna mtu mmoja anaitwa Idi Nado.
Nado.
Idi Selemani Nado. Ni kama Lionel Messi kwenye eneo la kushoto. Namna ambavyo ana anticipate kwenye eneo la juu. Kuna mtu mwingine anaitwa, nimemwona pale, anaitwa Faisal Salum Feitoto. Fei yule pala amezaliwa Katalunya. Mama yake Fei ni muongo. Fei hajazaliwa Zanzibar. Fei amezaliwa La Masia, Katalunya.
Nakugawisha.
Barcelona. Mimi nakwambia Fei amezaliwa Barcelona, Katalunya. Brother, ile science kimu ya Faisal sio ya kitoto brother. Yule Faisal sio dunia hii. Faisal ukimpeleka Madrid anacheza tena first 11 brother. Yaani first 11 anacheza Faisal. Brother, angalia ambavyo anaweza kumiliki mpira. We see no pressure. Zero pressure. We see confidence. Namna ambavyo ana dribble, namna ambavyo anafanya alternate. Tunasema kuna pattern za uchezaji, kuna phase mbili, transition phase to attacking pamoja na transition phase to defensive. Angalia kwenye transition phase to attacking, namna ambavyo ana connect dot anapokuwa na mpira, ile sharpness yake ya kurotate na mali. Angalia wakina hawa akina Bakari Mwamnyeto walivyokuwa wanazunguka na Fei.
Na leo wanamkumbuka Dickson.
Wow. Fantastic, very smart. Yaani Faisal ni yule akipelekwa Madrid anaanza brother. Fei amezaliwa La Masia, mama yake Fei muongo. Fei hajazaliwa Zanzibar, Fei kazaliwa Barcelona, La Masia.
Dokta, sawa.
Huu sio mpira wa design hii brother. Leo na Azam wajilaumu kwa nini hakushinda mechi nyepesi. Walipaswa imalize mechi mapema. Na mimi lawama zangu nazipeleka kwa Ibenge. Kwa nini unamweka Kitambara bora nje? Mchezaji ambaye ana uwezo wa kumiliki mpira, mchezaji ambaye ni height A, ni mchezaji ambaye ana urefu mzuri, mchezaji ambaye ni energetic, ana uwezo wa kusumbua eneo la defense ya mpinzani, ana uwezo kutumia nafasi mipira ya juu. Unamweka nje for which purpose? Kule kocha wa viungo alikuwa anamwambia tumuingize huyu, ye kocha hataki. Amemweka mshambuliaji ambaye hata Samia Cup hawezi kucheza.
Dokta, wanasema Yanga hivi sasa mchezaji tegemezi ni Pacome peke yake. Wanasema Yanga atakayetoka anaingia wanakuwa ni wachezaji wawili tofauti.
Yanga imedrop. Kama Yanga Afrika, nyinyi waandishi wa habari mlikuwa mnasema ndio timu pekee ile kikosi kipana, si ndio? Mkasema, mkaisifia sana, mkasema ni timu bora. Lakini nyinyi wenyewe mnasema leo hii bila uwepo, without Pacome in, Yanga Afrika ipate ushindi. Leo ni mechi ya ngapi?
Tumeenda dabi ya Kariakoo Zanzibar, Pacome hakuwepo, Yanga hakupata ushindi. Maana yake Yanga ina kikosi chembamba, sio kipana. Na kama ni kipana wamepanuka wapi? Kwa sababu Pacome akiwa hayupo hachezi vizuri, akiwepo na kidogo naona. Ndio maana Pedro Goncalves akaamua kufanya ile tactical substitution, akamuingiza Pacome Zouzoua. Kwa nini? Kwa sababu Max Nzengeli pia alikuwa hatoshi kuifungua defense ya Azam ambayo ilionekana it is very intact defensive kuna eneo la nyuma, na it was very difficult kuiunlock defense ya Azam ili waweze kutengeneza nafasi nzuri kuingia kwenye box la Azam watengeneze nafasi za kufunga. Mwalimu akaona na Max ndani Nzengeli mpia hana ile positive impact ya moja kwa moja kwenye eneo la juu la ushambuliaji, one third ya uwanja, na most of time anacheza kwa deep line, deep, akishika mpira anarudi chini, haendi juu, kwa hana madhara kwa Azam. At the same times ana mchezaji wa aina hiyo hiyo ambaye ni Okello, Allan Okello ambaye ana anticipate, lakini aki anticipate, aki overlap kwenye eneo la flanks, akitumia inner half space, haingii kwenye box, anakuwa hana madhara, anaishia kwenye cycle of arc juu. Afanyaje? Ndio maana akamuingiza nani? Pacome Zouzoua, walau amtengeneze kama driver force ili aweze kupush na kujaribu kuforce kwenye eneo la box la juu ili watengeneze makosa walau wapate nafasi ya kufanyaje ya kufunga. Lakini pamoja na hiyo tactical substitution ya Pacome haiku work out. Ni mipira mingapi Pacome amegusa kwenye box la Azam? Zero, zero ball, ile touching ball. Umeona nafasi ngapi ametengeneza? Hakuna. Kwa leo Azam wamekuwa ni total dominance kwenye mechi na they deserve to win, isipokuwa wao wenyewe ndio wameweza kudelay.
Mheshimiwa, mimi nakusalimia bwana. Asalamu alaykum.
Nashukuru sana. Alaikum salam. Alaikum salam.